Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendeleza maudhui ama darsa zetu, na katika video hii nitafundisha aya moja. Aya moja hiyo itazuia uchawi na kuondoa uchawi katika mwili wako biidhnillahi tabaraka wa taala. Biayatin wahid tamna'u biha sihir wa tazulu anha. Aya hiyo moja inaondoa uchawi kama utakuwa una uchawi katika kiwiliwili chako, lakini pia hiyo hiyo inazuia uchawi kuingia katika kiwiliwili chako kama utaitumia kwa utaratibu huu ambao nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Al-aya min surati Tur, aya yenyewe ipo katika surati Tur aya nambari 27. Surati Tur aya nambari 27. Aya nambari 27 surati Tur, baada audhu billahi minashaitani rajim, inasema hivi aya yenyewe: famanna Allahu alaina wa waqana adhaba as-samum. Famanna Allahu alaina wa waqana adhaba as-samum. Famanna Allahu alaina wa waqana adhaba as-samum. Hii aya utaisoma mara 70 mara. Utaisoma mara 70. Aya hii utaisoma mara 70. Na wakati ukisoma, andaa kub min alma, andaa chombo chako cha maji, weka maji safi, kisha hii aya isomee ndani ya yale maji, isomee ndani ya yale maji biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukishamaliza kuisomea mara 70, basi yale maji tumia kwa kunywa. Ikiwa unahisi mwili wako hauko sawa, kunywa yale maji, yatakwenda kuondoa kama kuna sihiri katika mwili wako. Lakini mengine oga katika kiwiliwili chako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukiwa unadumu kufanya hili mara kwa mara, basi wallahi hakuna uchawi utakaokaa katika kiwiliwili chako. Utaondosha uchawi, lakini pia itakuwa ni kinga juu ya uchawi katika kiwiliwili chako. Tuichukue hiyo na tuifanyie kazi. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, kinachotakiwa ni imani, uwe na imani lakini pia uwe na yakini. Lakini ukisema unajaribu, hauwezi kufanikiwa kabisa kabisa. Na kupeni hiyo, fanya kwa ikhlasi na yakini. Ukifanya kwa kujaribu, Allah subhanahu wa ta'ala hajaribiwi, hautafanikiwa ndugu yangu. Utaona wenzio wanafanikiwa kwa aya hii hii, anaitumia na anafanikiwa kwa sababu ana ikhlasi ndani yake na ana imani na yaqini ndani yake, ndio maana anafanikiwa katika hayo. Kwa hivyo tuichukue na tuifanyie kazi. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.